Kisha mtoto wake mambo machafu kama haya, ajue kama alifunga, kama anaswali, ibada yake yote haikubaliwi mbele ya Mwenyezi Mungu.
Bidhaa duniani kuna kusababishwa na ukuaji wa bei ya mafuta. Watu watakuwa wanamlalamikia Mheshimiwa Rais, lakini Mheshimiwa Rais hana kosa, hahusiki lolote. Ni jambo ambalo liko nje ya uwezo wake. Mafuta yakipanda, yeye anafanya nini? Kwa hiyo ni lazima jambo hili likomeshwe. Lakini pia leo tumezungumzia kuwataka Watanzania na Waislamu kwa ujumla washiriki kwenye suala zima la sensa na makazi ya watu mwezi wa 8, kwa sababu ni takwa la dini. Dini inatutaka watu kujuana. Niwatakie kwa mara nyingine tena Waislamu wote wa mkoa wa Pwani na Tanzania kwa ujumla sikukuu njema. Tuifurahikie sikukuu hii kwa salama na amani. Tuache mambo ya fujo, watoto tuwaelekeze katika maeneo ya amani, tusiwapeleke katika maeneo hatarishi, ili waweze kuifurahikia sikukuu kwa salama na amani. Kila la kheri. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rahman Rahim. Kwa jina naitwa Zamakhshari Khamis Mtupa, mjumbe Madrasa Kiblataini. Kwa hutuba aliongea Sheikh wa mkoa ni katika kusapoti na kuhimiza na kushauri Umoja wa Mataifa kuingilia kati haya mapigano yanaendelea baina ya mataifa mawili, Urusi na Ukraini, ili papatikane suluhu na maisha mengine yaweze kuendelea ya amani kabisa, kwani mapigano hayo yanayopaswa yanayoendelea huko yanasababisha baadhi ya vitu kuwa katika hali mbaya, kuwa katika hali ambayo sio nzuri. Kwa hiyo tunauomba Umoja wa Mataifa, tunaomba viongozi wanaoshikilia nchi hizo kuweza kukaa chini na kuweza kutafuta suluhu, haya mapigano yaweze.
Pia nasisitiza kuhusiana maadili ya vijana wetu. Vijana wamekuwa wakipotea kwa sababu ya tamaa labda za kimaisha, na kubwa kuliko ni hili la vijana wetu la kuvuta sigara au kuvuta bangi. Kwa hiyo mimi naungana moja kwa moja na shehe wetu kulikemea hili, na nikiwa kama kiongozi pia nitashiriki katika kulikemea hili la vijana kuvuta bangi. Lakini pia kuna aina ya nywele ambazo ameliongelea pia ustazi kuhusiana na mitindo ya nywele ambayo iko sasa hivi, pia nalo hilo na lisemea sana, na mimi mwenyewe ni mojawapo wanao.